Na mwenyekiti wa kitaifa wa maendeleo ya wanawake Rahab Muia na aliyekuwa seneta mteule Zipporah Kittony sasa wanamtaka Rais William Ruto kufanya mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga mbele ya maandamano yaliyoratibiwa kufanyika Jumatatu Machi tarehe 20. Wakizungumza nyumbani mwa mwenyekiti wa zamani Zipporah Kittony katika eneo la Siro, kaunti ya Trans Nzoia, viongozi walioandamana na viongozi wa kitaifa wa kaunti katika maendeleo ya wanawake wamesema mazungumzo ni suluhu tosha ya kuzima uhasama wa kisiasa baina ya rais na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Wale hawakukupigia kura wakumbali, wawe kama wale walikupigia kura.
Yes.
Maendeleo imekupigia kura kutoka 2013, kutoka 2017, hata kama igawa watu wengi walipiga pahali ingine 2022. We have been in this journey with you, Your Excellency. Saa tunakuomba, embrace all Kenyans, all the tribes.
Yes.
50 million Kenyans belong to you. Sir, as I finish, tunakuomba umutafute, you called him your big brother. Please look for him. Please look for him and talk. Mass action is not going to help us tomorrow kwa sababu hatujui itaenda namna gani. So to the people in opposition led by His Excellency Raila Amolo Odinga, I will leave my sister Zipi to add. Tunawaomba, hii masaa inabaki ni mingi sana ya ku make a decision which can help Kenya move forward for the next 100 years.
Yes. Yes.
Hii masaa ni mingi sana ya kumaliza yale yote inatakikana imalizike. Sir, we know you are in Nandi. If you get back to Nairobi, it is possible to sit down even tonight so that 9 o'clock news tunaona news ingine tofauti sana.
Yes. Yeah.
Some of us have advanced age. Surely we cannot be able to run anymore. We don't want to meet death sitting down.
Yes.
We want peace.
Yes.
And peace will come through you, sir.
Yes.
And I'm sure you are hearing these mothers cry to you that you dialogue. You have that mandate as you have been told. And I'm sure today God will perform his miracles. We want to hear good news.
Huku hayo yakijiri, viongozi na usimamizi wa kanisa la PAG.